Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Interview nyingine hii hapa na Baraka Mpenja, kipenzi cha watu, kipenzi cha mashabiki wa soka. Huyu hapa mwenyewe atatuelezea mambo mengi kuhusiana na yeye, maneno yake ambayo yana trend katika mitandao ya kijamii.
Haya ni maajabu. Hivi macho yake yanaona kama mimi. Ibrahim AJIB, magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Jonas Mkude, mwana ukome, Faisal Salum, goli la kitabuni, goli la Ulaya. Okwira, yes! Yes! Goli la mwisho ni tamu wewe. Aka aka aka, wamewateka. Aka aka, Ndemla, wewe Ndemla, mshuti wa utaua kaka, utaua bwana mdogo vipi? Bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza.
Pia kuna shindano lake ambalo ameanzisha, Mpenja Challenge.
Yeah, safi.
Mambo, najisikiaje?
Mi niko good.
Mi najisikia poa sana kufanya interview na wewe kwa sababu nilikuwa nakutamani muda mrefu sana.
Nimefurahi sana kwa sababu Global Online TV mahala pa burudani nyumbani hapa, au sio bwana? Nimefurahi sana kuwepo hapa kuzungumza nanyi Global. Of course ni nafasi kubwa na nimejisikia furaha.
Baraka, kwanza mimi nataka kujua huu utangazaji wako ni tangia yani upo mtoto ulikuwa una plani za kuwa mtangazaji mkubwa au kufanya mambo kama haya ambayo unayaendeleza sasa hivi?
Binadamu tuna shauku, matamanio, tuna wish, au sio? Kuna mwingine anatamani kuwa daktari, mwingine rubani, mwingine kuwa mcheza mpira, mwingine anapenda kuwa mtangazaji wa kawaida labda, mwingine anapenda kuwa mtangazaji wa mpira, au sio? So mimi ndoto ya kuwa mtangazaji imeanza nikiwa niko mtoto mdogo kabisa, kwa sababu mzee Mpenja mwenyewe ni mtu wa futiboli, anapenda sana kabumbu na ni mtu ambaye amekuwa anafuatilia mpira miaka ya nyuma sana mpaka leo. Kwa hiyo nakuwa unakuta mshua mechi zinachezwa za ligi kuu Tanzania au mashindano mengine zinatangazwa kupitia Radio Tanzania Dar es Salaam, RTD, haijawa TBC 1 of course. Kwa hiyo unakaa na mzee pale unasikiliza. Sasa yeye anafuatilia football, anataka kuona timu yake imepata nini wakati huo, lakini mimi navutiwa na watu wanaotangaza. Yaani akitangaza labda wakati ule miaka 2000, 2002 nakumbuka mpaka kwenda 2003, akina marehemu Ezekiel Malongo, akina Juma Nkamia, sasa hivi ni mheshimiwa, lakini pia marehemu Bi Halima Mchuka, mwanamke pekee mimi nimewahi kumsikia anatangaza mpira kwa viwango vikubwa. Lakini marehemu pia Uncle Father Ahmed Jongo, wakati huo Uncle Father Jongo ni mtu mzima alikuwa, na alikuwa ndo anawapika pika. Kwa hiyo nikikaa nikisikiliza yale machejo mbwembwe za Jongo, goalkeeper na dive na kuiokoa ile, alikuwa hatari huyo mzee. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi. Hata Malongo, nakumbuka kombe la dunia mwaka 2002 likipigwa Korea Kusini na Kaskazini, mechi nyingi zilikuwa zinachezwa asubuhi mpaka saa 3 asubuhi, saa 4. Sasa Malongo, Juma Nkamia ndo alikuwa anatangaza RTD wakati huo mechi za kombe la dunia. Kuna wakati nakumbuka China walikuwa wanacheza, Malongo alipiga majina ya China chui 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 chui, akaambia majina ya Kichina bidi ushikilie ukuta haya ili uyatangaze unazo kukata ulimi. Alikuwa ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo na mimi nikawa pale pale nikawa natamani kuwa mtangazaji, lakini kujua kama na kipaji cha kutangaza nilikuwa sijui, niko mdogo, lakini kukariri wanavyofanya wao, yaani ukisema tangaza kama Malongo, tangaza kama Jongo, kama Nkamia, nilikuwa nafanya vile vile wanavyotangaza wao. Lakini baadaye ndoto ikaja kuwa ni kubwa, nilivyokuwa na upeo mkubwa naanza kuelewa kwamba okay, kumbe naweza nikawa mtangazaji. Kwa hiyo ndoto ya kuwa mtangazaji imeanza nikiwa niko mdogo sana na haijaja kwa bahati mbaya.
Ulianza rasmi mwaka gani? Labda ulianza kwenye kituo gani?
Sina muda mrefu. Unajua watu wengi ambao hawanifahamu mimi, Azam TV ndio kituo changu cha kwanza kufanya kazi kwa maana ya kuwa na professional contract. Lakini kazi kwa maana ya kujifunza kuwa mwandishi nimeanza nikiwa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2011. Nilivyoingia tu mwezi Oktoba nikakuta pale pana Radio Mlimani, kuna Mlimani TV, you see? Watu wapo wanafanya na zile zipo ni mahususi kwa wanafunzi, yani ni elimu darasa, ni kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Wanafunzi ndio wako wengi, waajiriwa ni wachache ambao ni kama walimu. So nilivyofika pale wiki ya kwanza tu nikaanza kufight kuingia radio. Unajua mimi nimetoka Bushi, So computer, mic nimeziona pale Mlimani kwamba la, kumbe studio ndio unaona 107.3 Mlimani. Kumbe studio ndio iko hivi, unaingia unaona. Baada hapo nikaanza kufight kutafuta, ni ngumu kwamba umetoka wapi? Ngoja kwanza, usumbufu mwingi, lakini nikapenya kiujanja ujanja, nikanyosha maelezo kwenye kipindi cha michezo kinaitwa Dimbani Leo pale saa 1. Kila saa 1 jioni kinaanza Dimbani Leo Mlimani Radio. Nikawa napiga kama mtangazaji mwenza. Tata na akina Babu Charles, Mwakalebela, Gervas na wakati ule. Kwa hiyo nikaliunga pale kuanzia mwaka wangu wa kwanza 2011 mpaka namaliza mwaka wa tatu kwa maana ya degree yangu ya Mass Communication 2014 mwezi wa 7, au sio bwana? Baada ya pale nilivyomaliza 2007 Julai mosi, nilikaa mwezi wa 8, yes, wa 8 katikati mwishoni nikapigiwa simu na Boss Patrick Kahemele, sasa hivi ni mkurugenzi wa idara ya michezo Azam TV. Wakati huo alikuwa ni coordinator wa Uhai Productions, kampuni kabla haijawa na mabadiliko, you see. Wakawa wanatafuta mtu wa kusimamia mitandao ya kijamii ya Azam TV na tovuti ya Azam Football Club. Na kwa sababu mimi wakati nasoma nilikuwa nimebobea sana kwenye kuandika kwenye blog, Full Shangwe blog ya John Bukuku, Shaffih Dauda blog yake ile, mimi mpaka nikaja kuwa mhariri baadaye. So nilikuwa nina upeo mkubwa wa kuandika kupitia online, you see. Kwa wakawa wanatafuta mtu wa kuja ku run social media za Azam TV wakati inaanza, haina muda mrefu sana, nafikiri ilikuwa na mwaka mmoja wakati huo, na tovuti ya Azam wakati huo Boss Patrick alikuwa ametokea Chamazi kuwa manager wa Azam FC. Kwa hiyo akawa anatafuta mtu wa kurun ile kuandika habari za Azam and everything. So kwa sababu mimi nilikuwa naandika kwa Shaffih Dauda Furushangwe, niko hot, naweka byline na BarakaMpenja nini na nini, akawa anasema huyu anatufuata. Alivyoniita, aliniita kwamba bwana, tuna issue fulani, tunataka wewe ufanye hiyo kazi. So nikaja hapa nikiwa nikiajiriwa kama online editor, lakini baadaye akaambia bwana, ukiachana na mambo yako haya kuandika andika online, una kitu kingine unaweza kufanya? Nikamwambia mimi ni mtayarishaji wa vipindi, producer. Nikamwambia good, sisi tuna uhaba ma producer. Nikapewa kipindi wakati ule, nakumbuka Simba TV, nikawa nahangaika nacho hicho. Pa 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 pa. Katikati ya maisha yanavyoenda, nikawaambia wale bwana, ninaweza kutangaza mpira. Sasa ilikuwaje hiyo ni issue nyingine. So Azam ndo kituo changu cha kwanza ambacho nimefanya kazi rasmi ya utangazaji na uandishi wa habari.
Ulipoingia Azam kwa mara ya kwanza, changamoto gani hasa ulikutana nazo?
Mimi ni kijana mdogo. Unapoingia kwenye kampuni kubwa, kuna watu wakubwa pia unawakuta kwenye kazi, au sio? Sasa kuna mwingine anaamini katika vijana, kuna mwingine anachelewa kuamini katika vijana. Kwa hiyo unapofika kuna watu wanafanya kazi na wamebobea. Kijana unaposema nataka kufanya hivi, wanahofia kwanza kuharibu kazi yenyewe, kwa sababu hizi ni kazi za kuajiriwa. Kuna mtu yuko juu yako, ikiharibika unalibeba wewe. Sasa ukinipa mimi BarakaMpenja ukaniamini kaharibu, watakuuliza Lina, kwa nini hiki kimefanyika hivi? Bosi mwingine hawezi kulibeba lile wewe mwenyewe kwamba nawajibika mimi, kwamba niliamuru mimi. Sasa hofu, unajua Waafrika wengi wana hofu ya kuharibu kazi.
Tofauti na wenzetu, anaweza akakupa kazi ukaharibu, akaamua kulibeba mwenyewe kwamba mimi ndio nilimwambia afanye, niambieni mie. Sasa ukifika pale kwenye kampuni yote kubwa kama ya Azam TV, kwa umri ule sina uzoefu wowote wa kazi, kwa maana ya kufanya kazi kwenye kampuni yoyote ya kuajiriwa, ukiachana na kujitolea Radio Mlimani, Mlimani TV, The Hill Observer Magazine ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kuaminika ilikuwa ni ngumu, na wakati mwingine unatumia nguvu sana kumwambia mtu ninaweza, kwa sababu hujawahi kufanya. Ukisema naweza kutangaza mpira, swali linakuja, umewahi kutangaza? Jibu ni hapana. Ah, haiwezekani. Sasa mpira ni biashara kubwa, na Azam TV na Rani kwa sababu ya football ndo jambo kubwa ambayo kila mtu anaitolea macho. Just imagine Simba anacheza na Mtibwa labda. Watanzania wangapi wanatazama? Mamilions ya watu wanatazama ule mpira. Sasa nimpe huyu ambaye hajawahi, I'm not sure kama amewahi, kwa sababu kwenye kampuni kama Azam kuna watu wawili wanaajiriwa. Kuna watu wengine wanaajiriwa kutoka kwenye media nyingine, ni wakubwa tayari. Akifika hata kesho anaanza. Lakini mwingine hujatoka kokote, huwezi ukapewa kirahisi. Imani inakuwa ni ndogo kwa watu ambao wapo humo, wengine wakihofia kazi itaharibika, na si kwa ubaya. Wakati mwingine kila mtu anatetea kibarua, mambo yasije yakawa mabaya, yasije yakaharibika. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ngumu ya kukuamini. Wakati mwingine mtu akwambia huyu hawezi, unamsikia mwingine huyu hawezi, huyu hawezi, kumbe gia tu haijachanganya, kwa sababu unaweza kuanza na gia ya kawaida, baadaye ukaja ukamaster na ukawa uko vizuri sana. So kuaminika ilikuwa ni issue ngumu, lakini baadaye mambo yakawa yako vizuri.
Kabla ya kuenda kwenye maneno yako, labda kuna neno ambalo unalipenda sana ili unasema wakati natangaza nimetusua. Naomba waambie hapo watazamaji.
Yani
Labda, yani kuna neno ambalo unasema hili ni wakati nasema, yani ulikuwa moto, watazamaji wanataka kulisikia.
aha, kwa maana ya yaliyopita sasa. Mimi nimesema maneno mengi. Mimi sio mtu wa kukaliliwa kwamba nitasema hivi kesho nitasema hivyo hivyo. No, mimi nabadilika kutokana na mahitaji, au sio bwana? Kwa hiyo wewe mtazamaji ambao unatazama Kabumbu, mimi sina rangi moja. Mimi ni mtu ambaye naweza nikafikiria kitu kwa haraka hapo hapo, yani nikaona kitu nikakitafsiri nikafyatua kitu. Sasa kuzungumza, mimi nazungumza kawaida, ila anayepokea ndo anatafsiri hiki kitu, kikali sana, umeelewa? Kwa mfano wakati wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, Simba Sports Club wanacheza na Nkana Football Club ya Zambia, mechi ambayo Simba alitakiwa aende hatua makundi akishinda, amefungwa 2-1 Kitwe, amekuja Dar es Salaam, mpira umeanza hata hujaenda sana akafungwa yeye, umeelewa? Uwanja wa Taifa ni full house, unazungumzia full house, watu wameloa wote, wanasikika watu wachache ambao wako against Simba. Walter Bwalya anafunga goli. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa kwa nchi na Simba na kila mtu, kwa sababu Simba ilihitaji ishinde. Ukishafungwa maana yake aggregate inakuwa 3-1, kwa sababu Simba alifungwa kule. Sasa Simba alivyokuja kurudi mchezoni kwa goli la Jonas Mkude, nakumbuka wakati ule linafungwa goli, Jonas Mkude anapiga shuti moja kali sana, kama unaikumbuka ile Jonas Mkude, umeelewa? Mwana ukome ile kwamba anapokea pasi ice cream ya maziwa. Sasa hakuna pasi ice cream ya maziwa, of course. Pasi ni pasi tu, ile ni sanaa. Ice cream ya maziwa tamu, au hujaionja ile? Ni tamu sana ile. Sasa utamu ule ndo nikaifananisha na akapiga. Baadaye akaja akapiga bwana MK14 Meddie Kagere goli la pili. Umeona? Ikawa 2-1 aggregate, ikawa ilikuwa 3-3 by then. Yes, 3-3 ikawa. Sasa fikiria wakati ule mpaka nikaingiza wimbo wa Jennifer Mgendi. Unamjua Jennifer Mgendi? Unamsikia eh? Ni dada moja anaimba nyimbo za Injili. Umeona? Akasema nalia pole. Wimbo ule alikuwa na alipataga maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mbabaishaji mmoja tu, kamdanganya danganya, kamwamini, akamuingiza kingi, akapata vitu, Letea shida. Kwa hiyo wale Nkana wanaalia. Sasa fikiria mimi nilikuwa najuaje kama ule wimbo utaingia, umeelewa? Haiwezekani. Au MK14, sijui mashine hii ina level aggregate. Ni vitu ambavyo vinakuja kutokana na moment, wakati huo uwanjani kumechangamka, raha tupu, watu wanafurahia. Of course ndo kazi yangu nataka kufanya. Linafungwa goli la Chama kwa kisigino. Umeelewa? Mimi nikasema maajabu, nikarudia mara nyingi sana, maajabu, ni maajabu, maajabu haya, kwa sababu sielewi. Afu nikamwambia macho yake yanaona kama mimi, macho yake nani? Chama. Yaani yule Chama anaona kama mimi nayetangaza BarakaMpenja kweli? Au macho yako wewe mtazamaji yanaona kama mimi? Yaani nilichokiona mie ndio umekiona wewe? Mimi naona sielewi limefungwa goli gani hili. Sasa dakika ya 89 Simba anafunga goli la 3, aggregate inakuwa 4-3, goli ambalo ni nafungwa dakika za hatari. Umeelewa? Na mimi nikayua mechi la nani alisema Simba wewe ndiye hatua makundi, sio vitu gani vya hapa na pale. Sasa kama yale unataka kuniambia nilikuwa nimepanga nyumbani kwamba likifungwa goli nitasema macho yako yanaona. Of course hapana. Kwa hiyo maneno mengi yanatokana na kile ninachokiona na namna matukio yanavyokuwa yametokea uwanjani, na tafsiri pale pale kutokana na kile kinachoonekana. Huwezi ukawa unapanga kwa sababu hujui nini kitatokea. Kwa hiyo vitu vinatokea, na yanapotokea maneno kama yale ambayo mtu mwingine anashangaa, ndipo pale tafsiri ya kipaji anachokupa Mungu kinakuja kuwa defined kwamba huyu mtu ana kipaji cha kufanyaje, cha kutangaza mpira. Kama ambavyo msanii anaweza kaimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, akapanda juu kabisa. We mwenyewe ukijaribu nakuta kama koli inauma, mbona amewezaje? Ameweza kwa sababu ana kipaji cha kuimba, Mungu amempa, ndo kazi yake Mwenyezi Mungu kampa. Kwa hiyo na mimi ninapofanya kitu mtu anaona kama hakiwezekani, ulipanga toka nyumbani, unapomwambia sikupanga anasema haiwezekani. Imekuwaje? Kumbe ndo tafsiri ya talanta ambayo Mungu anamkabidhi kila mtu kwa ajili ya watu.
Tuzungumzie kwenye ushabiki wa hapa Tanzania. Kwanza unashabikia timu gani nchini Tanzania?
Timu gani hapa Tanzania? Sikiliza. Tanzania, Watanzania 95% wamegawanyika katika timu mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo jibu lolote ambalo mtu ataliamini utaje Simba au Yanga. Sawa? Ukisema mimi shabiki ambao anakuambia wewe mwongo wewe, haiwezekani. Ukisema mimi shabiki wa Tukuyu Stars anambia hakuna. Ili ukisema Yanga anasema sawa. Ukisema Simba sawa. Au sio bwana? Mimi nimeanza kufuatilia mpira, sijawa mtangazaji wala mwandishi wa habari. Kwa hiyo inawezekana nikawa na timu yangu ambayo sijawahi kuitamka mahala popote. Akikuuliza mtu au mtu akikwambia BarakaMpenja shabiki wa timu hii, usimwamini, kwa sababu mimi sijawahi kusema sehemu yoyote. Na inawezekana ikawepo timu nayoishabikia ya Tanzania, iwe kubwa au ndogo, lakini kwa sisi wa Tanzania uelewa wetu ni mdogo. Ukienda England unaweza ukajua Peter Drury ana timu gani, unaweza ukajua John Champion anapenda timu gani, au Ray Hudson anapenda timu gani, au Martin Taylor anapenda timu gani. Umeelewa? Ni kwa sababu wenyewe wamependa mpira kuliko timu, na ni kitu cha kawaida. Lakini kwetu sie leo hii ukisema mimi shabiki wa Yanga, ugomvi na Simba. Ukisema mimi shabiki wa Simba, ugomvi na Simba. Na kazi yetu wakati mwingine haitutaki sana tuchukue upande. Wanasema journalist never take a side. Do you understand? Usiwe upande, kwa sababu ukiwa upande utawagawa watu. Unaweza ukawa na kitu chako, unapenda timu yako, unapenda side fulani, lakini isifike mahala ikaathiri taaluma yako na ikakuondolea ile hali ya kutenda haki. Kwa hiyo jibu la swali lako, mimi sijawahi kusema mahala na wala siwezi kusema, inabaki kuwa siri yangu, ila timu ambayo naisema kila siku waziwazi, mimi naisapoti Tukuyu Stars Wanyambala. Unawajua Wanyambala? Wanyambala Ni neno la Kinyakyusa ambao maana yake wanaume. Hasa ile Tuku Stars wa Nyambala, koma kumwanya tukolilwe. Yaani piga juu tumeshikwa. Wakati huo mtu akamwambia Aswile, Aswile ni beki moja hatari, Scania anaitwa Godwin Aswile Scania. Au ule Mate akamwambia koma vipi? Akamwambia Aswile koma kumwanya tukolilwe. Yaani piga juu, mpira wa chini umeshindikana, piga pa pa pa. Tuku Stars. Kwa hiyo timu yangu ndo hiyo, iko daraja la pili, ndo timu ninayopenda. Lakini hizi timu nyingine nyingine hizi sijui za wapi za wapi, mimi sina bana hiyo.
Swali langu nimekuuliza kwa sababu kuna ile unatangaza mpira, kuna watu wanasema kwamba ili goli katangaza kishabiki, yani wanakuvutia kule upande wa hiyo. Haijawahi kutokea hiyo changamoto?
Sio haijawahi, inatokea kila siku. Look, anayesema shabiki sio mtangazaji. Utangazaji ni taaluma. Utangazaji una miko. Utangazaji ni jambo kubwa ambalo unalifanya likigusa hisia za watu. Umeelewa? Kwa hiyo kazi yangu mie ya kutangaza mpira sio ya kushabikia mpira. Hakuna mtangazaji anayeshabikia goli. Kushabikia ni yule anaye likifungwa goli pale, sijui labda Patrick Sibomana na akafunga, mashabiki wa Yanga wanalipuka, wengine wanachinja, wengine kila mtu anavyoweza yeye. Kule ni kushangilia au kushabikia, kushangilia goli. But commentator hashangilii goli, hashabiki goli, anasherehesha kama MC kwenye harusi, au sio bwana? Ukimleta MC hapa ana maneno kama chiriku, anazungumza, ana maneno ya mafumbo, ana maneno ya kumoyo yale yanakata mtima, anaburudisha watu. Kaambia leo sherehe ilikuwa kali sana, yule MC hatari bwana. Lakini ukimleta MC sasa bwana harusi, sasa bi harusi jamani, wakate keki jamani, keki. MC gani huyu bwana, hamna kitu. Lakini bwana harusi nyanyuka bwana, mkumbatie mkeo, hebu mbusu kwanza, watu waone, wenye wivu wajinyonge jamani. Nyingine unapiga mwa, akamwambia bado nyingine, umeelewa? Watu wanavyocheka, sherehe imefana leo. Kwa hiyo kazi yake ni kusherehesha tukio alilopewa, kulifanya liwe tamu, ndo kazi ya mtangazaji. Kwa kazi yangu mimi ni kusherehesha mechi ya mpira. Sauti yangu ikikata, wakabaki sauti za mashabiki tu, mbona hatumsikii mtangazaji, imekuwaje wamekata sauti? Kwa nini? Unajua kwa nini? Au unaweza kaangalia mpira bila sauti ya mtangazaji au unogi. Mbona hajaweka hata mtangazaji bwana? Kwa hiyo mimi ndo naisherehesha. Sasa sanaa ya kusherehesha ndio inamfanya mtu aburudike na mpira, aburudike na maneno ya mtangazaji. Umeelewa? Sasa sanaa nayoingiza, uchaguzi wa maneno, mbwembwe zinazoziweka kwenye kusherehesha magoli na maneno kama yule Bongo Zozo anasema fujo sio umiza. Ni maneno ambayo yanakuletea fujo kichwani lakini hayaumizi. Unaburudika tu. Mpira unakuwa mtamu, yani mpaka mtu akipiga kelele, tulia tusikilize. Kwa sababu nimesherehesha, au sio bana? Kwa hiyo mimi kwenye kusherehesha kuna principles zake, kanuni za kusherehesha. Inapofungwa goli, mtangazaji yeyote unatakiwa kuwa sehemu ya timu iliyoshinda. Uwanjani kuna timu mbili, kuna aliyefungwa, kuna aliyefanyaje? Aliyefungwa. Simba na Yanga wakicheza, Kagera akifunga goli, Simba wote wananyanyuka, Yanga wamepoa kwa sababu wamefungwa. Mimi nayetangaza ninatakiwa niwe sehemu ya watu waliofurahi. Ndio pale MK14, nguvu ya mamba kumai, Terminator, sijui nini. Lakini yale maneno nayoyatamka yanamfurahisha shabiki wa Simba kwa wakati huo. Sikiliza hii bwana, huyu ndo MK14. Mtu wa Yanga kiplay ile clip, huyu Mpenja amezidi unazi, shabiki wa Simba sana, kakerwa.
Umeelewa? Kwa sababu yale maneno si kwa ajili yake yeye, ni kwa ajili ya aliyeshinda. Kwenye mechi hiyo anakuja kufunga mchezaji wa Yanga, ninatia maneno vile vile na kunogesha vile vile. Mtu wa Simba, mbona goli la Yanga umenogesha sana? Yanga sana huyu. Umepata concept. Yule wa Simba aliyekuwa anakusifiwa wakati Kagera amefunga, ndo huyu amegeuka, wewe ni wa Yanga. Wa Yanga aliyesema wewe umependelea Simba sijui nini na nini, ndo huyu anasema huyu jamaa hatari sana, hakuna kama huyu. Umeelewa? Kwa watu wanabadilika. Yanga hawezi wakafungwa, umetangaza eti wakafurahi maneno yako, hata wakera tu. Aliyeshinda atafurahi. Ila sasa ndakuja nyakati kwa nyakati. Kuna siku Yanga watashinda, utawapa maneno watafurahi, wa Simba watachukia. Ile mechi ameongea sana kwa kishabiki. Siku Simba akicheza ukawanogesha Yanga, ambia yule shabiki sana. Sasa wewe fikiria inacheza Yanga na Mbao, Mbao ameifunga Yanga, umeshangilia goli la Mbao, Yanga anasema wewe Simba sana. Sasa Simba ametoka wapi? Wakati wanaocheza ni Mbao na Yanga, kwa nini unasema wewe Mbao sana? Amefurahi sisi kufungwa kwa sababu Simba. Kwa sababu wewe kwa sababu wenyewe wanajua mpira ni Simba na Yanga tu. Kama sio Simba Yanga. Ukiandika Yanga amefungwa na Simba, amini Simba amefungwa na Mbao, ukiandika Mbao walitisha sana, naambia huyu mwandishi ni Simba. Amini Yanga, sio Mbao tena. Kwa hiyo zimetengwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kusherehesha kila mtu kwa wakati wake. Na ndio maana kuna nyakati mimi naambiwa ni shabiki wa Simba, zinapita. Kuna nyakati naambiwa mimi shabiki wa Yanga. Kuna watu hapo kati, ndivyo alivyo. Kwa sababu wakati naanza haikuwa kama hivi. Sasa hivi watu wote wananiheshimu. Yanga utapita, jamaa vipi Mpenja? Simba wakati huku Simba wanapita katika, njoo huku bwana, achana nao, njoo huku. Wote wanafurahi kwa sababu kila mtu ameburudika kwa wakati wake na kila mtu amekerwa kwa wakati wake. Umeelewa? Kwa hiyo mambo ya ushabiki ni tafsiri ya mtu, lakini mimi nafanya kazi yangu, ila binadamu tulivyo, sio kila siku utafanya kazi katika level moja. Ni kama nyumbani kwako, kuna siku wife wako utamfurahisha bwana. Unaweza kumfurahisha kila siku, umetoka na stress, bosi kakukera nyumbani, vitu haviendi. Ukifika umenuna, wakiweka TV gani, toa hiyo, unafoka shida kumbe. Lakini kuna siku nyumbani raha burudani, mstarehe, raha duniani. Umeona? Kila siku huwezi kukaa vizuri. Kuna siku mimi naweza nikaamka nina mood ya hatari. Yaani pale Taifa nikawasha moto, vitu vikatiki namna hiyo, ukitoka baba mbele leo nimefanya kazi. Kuna siku kwanza kabisa unahisi kabisa dakika 90 kama dakika 200, mpira hauendi. Yanaweza katokea magoli, usitangaze vizuri, hata kwambia yupo kwenye ubora wake. Of course ndio binadamu. Kuna siku nakuwa bora, kuna siku nakuwa sio bora. Messi mwenyewe kuna siku afungi, na sio kufunga hata chenga apigi. Messi toa yule, kumbe anakaa mle robot tunazunguka namna hii. Kuwepo tu mle ndani, usimwamini yule, anaweza kufunga. Kwa hiyo kuna siku nafanya vizuri, kuna siku mambo yanakuwa yamekataa. Ndivyo binadamu tulivyo, lakini nia ni kila siku kumsherehesha mtazamaji na mpira ufurahie, na ndo target yangu mimi na mtangazaji yeyote. Asalamu alaykum.
Na mchezaji gani ambaye unamkubali sasa katika timu ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara?
Wako wengi, yani mimi nawakubali wachezaji wengi. Sasa ukisema mchezaji gani, labda niwe nataja mpaka kusema wametosha.
Nitajie top 5.
Top 5. Ibrahimu Ajibu Migomba, Ibra Kadabra, mzee wa makorokoro, mguu wa dhahabu, mzee wa mapasi ma outer cross, hatari. Ibrahimu Ajibu ni mbali ya kutangaza, mimi nafurahia sana show zake, ball dancer, namna anavyocheza mpira, kipaji chake. Tena nimempigia kushoto hapana, hii kulia. Salute kwake, namkubali sana Ibrahimu Ajibu, na ni mchezaji ambaye ananivutia kweli kweli. Namba mbili umesema eh? Watano umeniambia watano eh? Namba mbili bwana ni mwanangu MK14 Terminator ambaye nimempa jina mie mwenyewe, Meddie Kagere. Ni mtu ambaye nampenda, napenda kazi yake, napenda discipline yake. Discipline ni nidhamu, hiyo ndo maana yake, sio bwana? Baba yangu hajasoma, sijakaa nafuatilia asielewe. Discipline ni mzee Mpenja, ni nidhamu. Napenda nidhamu yake na kila kitu, umeelewa? Ni mtu ambaye ananifanya nifurahi sana kila ninapomuona anapocheza. Iwe Acheza Simba, timu ya taifa ya Rwanda Amavubi. Amavubi of course ni mchezaji wa viwango vikubwa. Lakini mchezaji namba 3 mimi nampenda ingawa hana nafasi sana, anaitwa James Msuva. Yuko KMC, alitokea Mbao. Mdogo wake na Simon Msuva, anatumia mguu wa kushoto. Kijana na kipaji kikubwa. Yaani mimi akishika mpira anavyocheza, anavyo drive na enjoy kweli kweli. Napata raha kweli kweli. Umeelewa? Lakini mchezaji wa nne sasa bado wameisha haraka. Faisal Salum Fei Toto Abdallah Fei Toto Mido huyo wa Yanga Afrika, timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes hiyo. Fundi wa mpira katikati pale. Tena ukitaka umpende Fei asicheze chini kama alivyokuwa anachezeshwa Yanga na Zahera kwa muda mrefu, akae juu. Umpe free roll azunguke kama ile alivyokuwa anacheza CECAFA Senior Challenge Cup 2017 Kenya ile. Yule ndo Faisal Salum. Anafukia kulia anatema kushoto. Yule hivi namna. Namkubali sana. Lakini kuna mtu anaitwa Kiungo Bamia, Kiungo Mlenda. Hatari, mzee wa pasi sambusa, Salum Abubakar Salum Sure Boy, hatari. Hajawahi kutokujua mpira. Ukimkuta kwenye ubora wake pale katikati anavyozihamisha kulia kushoto, anapeleka huku anaweka huku. Ninamkubali sana Sure Boy. Watano wachache bwana.
Wanatosha.
Wanatosha, eh? Wako wengi na wengine wengi yani hivi wamejaa hivi. Kwa hiyo siwezi kumaliza. Lakini umenipa watano. Jamani, Lina kanipa watano. Asije kanigombanisha na mtu yoyote. Mimi nawakubali watu kibao, karibia wachezaji wote ni marafiki zangu bahati nzuri. Umeona? Kwa wote ni wachezaji wa viwango vikubwa. Au watano nimewataja wale, yani nimewataja tu, si kwamba ni wa kwanza wa pili, nimewachanganya tu kama ambavyo ukiniambia wengine nitawataja na kuwataja na kuwataja.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.